Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa kuna tetesi pia kwamba pengine Maalim Seif Sharif Hamad ana mpango wa kwenda ACT Wazalendo kuungana na Zitto kwa ajili ya kuendeleza harakati zake za kisiasa. Hebu tufafanulie hapo kwa sisi ambao tuko dilema, tunasikia kama tetesi au ni kitu ambacho kiko chini chini.
Kwanza Maalim Seif kama Maalim Seif, kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Wananchi CUF na katiba ya nchi, ana uhuru wa kujiunga na chama chochote akitaka kuiacha CUF. Akitaka kuiacha CUF anaweza akajiunga na chama chochote. Hizo ni haki zake za kikatiba ndani ya katiba ya CUF na ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kujiunga na chama gani, hata kama ikiwa ACT mathalan, kama ambavyo hivyo inavyosemwa, sio dhambi. Lakini mimi sio msemaji wa katibu mkuu binafsi wa Maalim Seif binafsi kama yeye. Mimi ni msemaji pale ambapo wa chama cha wananchi CUF, sawa eh? Kwa hiyo nikisema nasema kwa niaba ya katibu mkuu. Kwa hiyo kama Maalim Seif ana mpango wa kuhama, unaweza ukamtafuta ukamuuliza yeye ili yeye ajibu yeye. Sawa sawa mheshimiwa? Lakini sio dhambi kuhama chama au kujiunga na chama kingine kwa mujibu wa katiba ya CUF na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haya, Mheshimiwa Maharagande, la mwisho hili. Mwisho utatupa mjumuisho sasa wa yote. Hivi ninyi CUF ya Profesa Lipumba na ninyi CUF ya Maalim Seif Sharif Hamad, najua mpende lakini inabidi mvumilie. Maana sasa waandishi tumezoea kutofautisha hivyo, kwa hiyo mtuvumilie ili watu waelewe.
Ukisema Maharagande anajulikana kwa upande.
Haya basi Maharagande, haya. Mheshimiwa Maharagande, tuambie ninyi kwa nini msione kabisa kuna haja sasa ya kukaa na Profesa Lipumba mkayamaliza hivi vyote vikaisha na CUF ikasimama? Labda nikupe sababu ili unijibu vizuri. Ni wazi kwamba Profesa Lipumba kwa Tanzania bara ana nguvu yake. Tuko pamoja mpaka hapo?
Umepima. Wewe hauko chama cha wananchi CUF.
Ngoja kwanza, nikiongea hivi tena utanielewa. Ni wazi kwamba kwa upande wa Zanzibari Maalim Seif Sharif Hamad ana nguvu kubwa sana.
Hiyo hicho ulichokisema hicho sio sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Sisi ndio tuko ndani ya chama hiki. Nimekwambia ndio.
Maharagande, sawa kweli.
Serious.
Ngoja. Unataka kuniambia wafuasi wale wa sipingani na wewe, lakini nataka unishawishi nikubaliane na wewe.
Si serious. Ndio. Wale wahuni waliokusanywa pale wakawekwa mle ndio wanakutieni wazimu kuona kwamba Lipumba na watu. We bwana we. Matokeo ya kura za kwenye udiwani na chaguzi mbalimbali zilizorudiwa hapo Kinondoni, kutoka kura 70,000 za matokeo za Mtulia akiwa ndani ya chama cha wananchi CUF mpaka kura 1800, nasema Lipumba anakubalika. Kwenye udiwani huko kunatokea matokeo kura kituo anapata kura moja, kura mbili, jumla ya kura zote zinapigwa kura 4000, Lipumba anapata kura 120 kwenye kata. Unasema Lipumba anakubalika? Tumefanya analysis ya chaguzi ya matokeo ya kata zote zilizorudiwa tangu mwaka 2016. Kuna kata karibuni 188 zilizorudiwa uchaguzi, 188. Katika kata hizi kuna kura karibuni 80,000 zimepigwa. Lipumba hana kura hata 5,000. Unakuja unazungumzia habari ya Lipumba anakubalika? Kura zote za Lipumba zilizopigwa mwaka 2010 zilikuwa kura 600,000. Lipumba akatoka kwenye kura 1,600,000 mwaka 1995, zimekwenda mwaka 2010 zimeshuka mpaka kura 600,000.
2015 zikaporomoka. 2005 ndo zikaja zikashuka kidogo pale mpaka 1.3 2010, 2005 kapata kura 600,000, 2015 ameondoka, tumeunganisha nguvu, tumempigia kura Lowassa kama mgombea wetu wa pamoja kura milioni 6. Mheshimiwa, una justification yoyote ya kusema kwamba Lipumba anakubalika?
Ngoja
Wahuni wale waliokusanywa pale Lekamu unasema ndio Lipumba anakubalika? Wale wahuni wale waliotoka Manzese na huko Tandale kwa wapi?
nikwambie mheshimiwa. Ngoja nikwambie Mheshimiwa Maharagande,
Kwa Mkunduge sijui.
sipingani na wewe, na ndio maana nikakwambia utakavyonishawishi ndivyo nitakavyokubali.
Ndio. Kwa hiyo analysis ndio hiyo bwana.
Sema nikawa nataka kutofautisha hivi.
Mimi ndio kubalika kwa Lipumba hauwezi. Nimekupa hizo nani data hizo. Kwa hiyo utaona kwamba yes.
Haya, sawa.
Tumepata achievement kubwa.
Sawa. Nilichotaka kukilenga hapa Maharagande mheshimiwa ni kwamba nilikuwa najaribu kutofautisha yani ile nguvu ya Profesa Lipumba kwa Tanzania bara na Zanzibar. Yani ndio hicho nilikuwa nataka kuangalia mimi. Kwa taswira tu, picha ambayo sio ya kitakwimu sasa.
Nataka nikwambie kitu kimoja sasa. Kuna nani moja ambayo ni fundamental. Tuna wabunge 10 Tanzania bara wa majimbo tulikuwa nao. Watatu wamejiunga CCM. Sawa? Wawili, watatu wanamuunga mkono nani huyu Lipumba, yule wa Magdalena Sakaya, Maftana, Musa Mbaruku wa Tanga. Sawa? Sisi tuna wabunge wa majimbo sasa hivi 4 ambao wanatuunga mkono. Unaona? Na wabunge wa viti maalum wote walikuwa hawamuungi mkono hata kidogo. Na wabunge ndio wawakilishi wa wananchi ambao wanakubalika katika maeneo yao kule. Kwa hiyo pia huwezi yani huwezi kujustify. Labda tu niambie kama una justification yoyote nje ya
Nimekuelewa. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba utakavyonishawishi nitakuelewa.
yes.
Kwa hivyo
Wale wapale ni wahuni tu. Wengi wengi wamekusanywa kutoka Dar es Salaam na nini. Wanashika kibao, nimetoka Segere, wapi Sengerema, nimetoka wapi. Lakini ni watu ambao wamejazwa kutoka katika wengine hapa pa Dar es Salaam na Zanzibar kote kwa ujumla wake, Unguja na Pemba hakujafanyika uchaguzi, sio wa wilaya, tawi hakuna tunapokuambia. Na Maalim Seif katibu mkuu wetu anakubalika pande zote mbili za muungano. Zanzibar kuna bezi ya chama cha wananchi CUF Unguja na Pemba kwa ukubwa zaidi, na huku Tanganyika Maalim Seif ana diwani wetu wengi mpaka sasa hivi ngazi ya madiwani. Tuna madiwani karibuni, tulikuwa na karibuni 300. So wametoka toka karibuni mpaka sasa hivi ngapi waliotoka? 49. 49 wametoka. Umeona? Lakini zaidi ya madiwani 200 wote wako pamoja na taasisi yetu ya chama cha wananchi CUF. Yaani wanamuunga mkono katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo si kweli.
Turudi kwenye swali letu sasa la msingi la ibua yote. Tena nafurahi kwa sababu umetujibu vizuri. Nataka nijue yani kwamba kwa nini ninyi sasa CUF msione kwamba kuna haja sasa jamani mkamaliza huu mgogoro, mkarudi sawa, mambo yakaendelea kama zamani.
Ilishajibiwa hili swali mara siku nyingi tu, mara nyingi sana. Yaani mnaweza mkafanya mazungumzo negotiation na enemy, na adui.
Lakini upande wa Profesa Lipumba uko tayari kuketi na ninyi?
Nitakujibu na hilo pia. Unaweza ukafanya negotiation na enemy, adui, your opponent, adui ambaye unashindana naye, lakini huwezi kufanya ukafanya majadiliano na mwafaka na puppet, mtu ambaye ameamua kukubali kutumika. Sisi kama opposition party, mshindani wetu mkuu ni CCM. Kwa hiyo mtu anapojiunga na CCM akatengeneza nao alliance ya kumsapoti katika anayoyafanya, alafu nyinyi mwende mkaungane naye ili kuweza kufanya naye kazi pamoja, hilo ni jambo ambalo kubwa sana. Lakini vile vile Lipumba ametofautiana sasa hivi na sisi kisera na kiitikadi.
Sisi tunaamini katika mamlaka kamili ya Zanzibar, ya nchi yenye mamlaka kamili, sawa, na muungano wenye heshima kwa pande zote. Muungano wenye heshima kwa pande zote ni mjadala ambao tunaweza tukasema ukawa ni muungano wa mkataba ambao nchi nyingine zipo wanafanya, au muungano wa serikali tatu, lakini modalities za serikali hizo zinakuwaje, hilo nalo ni mjadala. Almuhimu ni kwamba tunapishana naye kisera. Kwa hiyo yeye anapinga sasa hivi hayo mambo hayo. Kwa hiyo huwezi kwenda ukaungana na mtu ambaye mnashindana kisera. Ana mtazamo wa sera zinazofanana na CCM kwamba tuwe na serikali hizi hizi mbili za kuifanya Zanzibar kuwa ni koloni la Tanganyika. Kwa hiyo mtu kama huyu ambaye na hujuma nyingi amezifanya, amefanya hujuma nyingi, sawa, eh? Chukua fedha, amefukuza madiwani, amefukuza wabunge, umeona, ameleta mgawanyiko ndani ya chama, vurugu nyingi, hasama miongoni mwa wanachama na vitu kama hivyo, na amekuwa ni kipenzi sana wa wana CCM. Sasa si anatoka hapa na kwenda Zanzibar, anakutana na viongozi wa CCM kule Zanzibar. Kwa hiyo ni hatari sana kukaa na mtu ambaye tayari ana mashirikiano mazuri na watu ambao nyinyi mnashindana nao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.